Wa maombi, mtu ambaye unaomba sana, basi kwa sasa hivi kesha sana na kuomba sana sana kwa ajili ya Gigi Money, kwa sababu hali yake si nzuri, na tunavyoongea sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Hawajaweka wazi ni nini ambacho kinamsumbua sana mpaka kumpelekea kulazwa, lakini ni taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram na ni taarifa kutoka kwa uongozi wake Gigi Money, ikiwa inaweka wazi kwamba taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni za kwamba Gigi anaumwa ni za kweli kabisa, lakini taarifa hizi ambazo zinasambaa zina uongo kidogo, na uongo ni kwamba Gigi hajapigwa wala hajafanyiwa kitu chochote kibaya isipokuwa anaumwa na anaumwa sana, yuko hospitali sasa hivi. Hii ni taarifa rasmi kabisa kama nilivyokuambia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kama ulikuwa unapita pita mtandaoni jana kwenye mitandao mbalimbali, ilikuwa inaonyesha kwamba Gigi Money au Gift Stanford Mama Myra ni anaumwa na yuko kwenye hospitali moja Goba, then wakampeleka Masana kutokana na kupigwa, sijui anavuja damu kwenye taya. Nitakuwekea voice note hapo mwishoni, mtu akiwa anazungumza kuhusiana na hali ya Gigi, na alikuwa anamtumia Juma Lokole kama sijakosea. Nitakuja kukusomea kile ambacho uongozi umekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hivi mimi na wewe tunaelewana hapa, tunazungumza, ni kutokana na taarifa hii ambayo uongozi wake umeandika. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari, niko nao hapa. Ukitaka kuagiza mizigo kutoka sehemu tano duniani kuja nchini Tanzania, iwe ni Dubai, iwe ni Marekani, iwe ni India, iwe ni Uturuki au China, basi unaagiza tu na Silent Ocean kwa urahisi kabisa, kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza, wao ndo Simba wa Bahari. Lakini pia niko na Jizo Sound, yes, usisahau niko nao hapa Jizo Sound. Jizo Sound bana ni ya Tanzania. Majizo, Francis Majizo, CEO wa EFM, ameamua kuja na hili la kuwapa burudani wa Tanzania, kuwapa burudani watu wote duniani, lakini chimbuko ikiwa ni Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika, kwenda duniani worldwide. Of course, niko hapa na Jizo Sound kama nilivyokuambia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Gigi Money au Gift Stanford au Mama Myra kama wengi mnavyomfahamu, ni posti hii amepost, imepostiwa actually kupitia ukurasa wa Instagram wa Gigi Money, and then ikaandikwa hivi, ni picha za Gigi Money kadhaa tu hapa, and then zikaandikwa hivi: uongozi wa Gigi Money kwenye mabano. Kwanza kuna habari inayosambaa kwamba msanii Gigi Money anaumwa. Ni kweli anaumwa na anahitaji maombi yenu sana. Kwa wanaompigia simu na kwenda katika vituo vya afya mbalimbali, kwani hapo awali kuna voice note ilikuwa ikisambaa kwamba Gigi ilikuwa ikisambaa kwamba yupo Goba au Masana. Hapana, hayupo huko kote. Lakini walijitahidi sana kumsaidia mpaka ilipofikia hatua ya kupelekwa Muhimbili, na pia tunapenda kuwashukuru madaktari na hospitali zote zilizojitahidi na kumpokea kipenzi cha wengi. Tuseme Mungu ni mwema. So ni kweli Gigi anaumwa, lakini hajapigwa wala kupigana. Kwa habari inayosambaa mtandaoni kwamba kapigana au kapigwa ipuuzwe. Anasema kwani habari inayosambaa mtandaoni kwamba kapigana au kapigwa ipuuzwe. Huu muda anahitaji faraja, amani na mapumziko. Yupo kwenye kupambania maisha yake, na pia ni Mama Myra tukitoa Gigi Money. So mwanae anamuhitaji pia. Muhimu maombi yenu. Asante. Nimeona comment ya Juma Lokole hapa, ameandika da, pole sana baby girl. Nimeona comments za watu wengi sana huku chini, wengi wakimtaka augue pole kutokana na namna ambavyo habari imeandikwa. Unajua ni kweli jana Juma Lokole alipost voice note ambayo ilikuwa ni mwanadada anaongea, ni kama anampa taarifa. Sasa sijajua ni Juma alikuwa anaambiwa au ile voice note alikuwa anaambiwa mtu mwingine ambaye ni rafiki wa Gigi, lakini alikuwa anampa taarifa kwamba Gigi amepigwa, sijui kapigana, sijui kapigwa kwenye taya, sijui anatoka damu, amekuja na tishu, ameshikilia tishu imejaa damu. So wanampatia huduma, lakini pia Kama ikishindikana hapo, walikuwa wanauliza Masana ni wapi, ili akishindwa Goba pale aende huko Masana. Of course nitakuwekea hapo mwishoni, utaisikiliza hii voice note na ni ya dakika kadhaa hapa, huyo dada akiwa anaelezea. Na baada ya hiyo nafikiri labda kungekuwa na uwezekano wa Gigi kufanya hayo mambo yote kimya kimya mpaka akipona ndo aje atoe, tunasema nini, atoe sio ushuhuda niseme, au a clear the air kwamba nilikuwa naumwa, aweke wazi, atoe habari kwamba nilikuwa naumwa. Lakini sasa kutokana na kwamba habari tayari ishafika mtandaoni na watu waishaiona, unajua kila mtu alikuwa anawaza la kwake, jamani, huenda anaumwa sana, huenda nini. So wameona ni vizuri wakaja ku clear the air kwamba ni kweli Gigi anaumwa, lakini habari ya kwamba amepigwa au amepigana sio ya kweli na ipuuzwe. Lakini kikubwa cha msingi ambacho uongozi wa Gigi Money unaomba ni kwamba Gigi tumuweke kwenye maombi yetu, kwa sababu hali yake si nzuri. Na kama tunavyokumbuka, ukitoa tu ni Gigi Money, ukitoa ni Gigi Money ni Mama Maira pia. So tuangalie namna nzuri ambayo tunaweza kuheshimu privacy ya mtu, tumwache aweze kuwa na hiki kipindi, augue tu, tuzidi kumwombea augue in very good way, yani apone haraka, recover haraka. And then kama ni mambo ya kutuambia sijui alikuwa anasumbuliwa na nini na nini, watakuja kutuambia, lakini kwa sasa hali yake si nzuri, na wanachokitazamia sana ni kwamba familia ipewe privacy. Ndugu yetu anaumwa na anahitaji maombi yetu. Kwa hivyo tuzidi kumwombea, lakini habari za kusema kwamba alipigana au alipigwa, hizo ni habari za kupuuzwa kwa sababu hazina ukweli wowote kwa mujibu wa andiko la uongozi wa Gigi Money. Kwa hivyo wenye maombi tuzidi kumwombea, tufunge na kuomba kwa ajili yake, tumwombee mtoto wake pia, kwa sababu ambao hatuna mama tunajua hali ya kukaa mbali na mama kidogo tu inavyokuwa mbaya. Imagine tuna umri huu sasa, Maira ni mdogo sana, kusema anatoka shule mama hayupo nyumbani na nini, itakuwa si nzuri sana. Anyways, voice note hii hapo isikilize. Ukiisikiliza mwachie ujumbe wa pole hapo chini Gigi Money. Pamoja kwa umoja tunaweza kumfanya mwenzetu ajisikie vizuri na tusimcriticize kwa namna yoyote ile. So isikilize hiyo voice note and then utaacha comment yako ya heri au ya pole hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Wasikize hapo.
Mimi mzima dia za kwako. Nimekuja hapa hospitali hapa maeneo ya Goba hapa. Kuna hospitali inaitwa BNB. Amekuja rafiki yako Gigi, ni kama sijui amepigwa, sijui amefanywaje. Ko amekuja kabisa amejishikilia hivi kwenye taya, afu ameshika na tishu zina damu. Kaja na wakaka wawili, kwa hiyo wamemwangalia hapa madaktari, nikaona yani ikaonekana anauliza Masana ni wapi, maana hapa wakishindwa huwa wanampeleka Masana. Kwa hiyo nikasema nikwambie, ni rafiki yako, unaweza ukamcheki kwamba what is going on na nini, si unajua tena, lakini ndio hivyo, hayuko sawa, yaani sijui amepigwa, sijui imekuwaje. Sasa hivi watakuwa washafika Masana kwa ajili ya kupata matibabu.